Wakati ule unanisumbua kuhusu mapenzi, ilikuwa nakupotezea,
Ndio. Ile si nilikuwa nakutania tu kama bosi wangu na kuuzia samaki na kutania tu.
lakini saa hii nimejikuta nakupenda.
Ili uweze kutulia kwa hapo kuna dawa ambazo nitakuandikia ili iweze kukusaidia katika mji wa uzazi.
Ndio dokta.
Zile dawa utaendelea kutumia, lakini utakapojihisi umeshika ujauzito, basi wahi haraka kliniki.
Ndio. Sawa dokta.
Kumbe ushatoa mimba karibu ni tatu bana. Mambo gani unafanya sasa? Kumbe utafanya hospitali, kumbe ushatoa mimba karibu tatu.
Na mbona ulikuwa na magonjwa ya zinaa ulikuwa ongea? Zinaa kwani hujaongea?
Bwana Kibwana, hii si sehemu sahihi ya kuweza kuzozania hayo.
Ndio dokta.
Hapa inabidi niweze kukuandikia ADELA hapo ili uweze kufika hapo pate hizo dawa. Hapo dawa ili muweze kuendelea. Bwana Kibwana, usipaniki sana katika hili. Ni swala ambalo la kawaida, ni la kukaa chini na mwenzako mkaelewana. Nafikiri hakutokuwa na tatizo.
Twende huko. Nakachukua dawa zako sasa huko. Kumbe umeshatoa mimba kibao afu unaleta mambo ajabu ajabu hapa.
Naenda. Na wewe mbona una magonjwa ya zinaa?
Odi. Kashikamoo. Hivi za saizi? Mmeshindaje? Mnaendeleaje?
Tuendelee vizuri.
Basi sawa, mimi nimetokea dukani kwa nikasema nipitie nje nione wifi yangu maana siku nyingi sijawaona. Kaka. Nimetokea dukani kwa nikasema nipitie hapa kuja kuona kakaangu maana siku nyingi sijawaona.
Sawa.
Basi sawa, baadaye kakaangu. Basi salama.
Heri ya mnyama utakamba, heri ya mnyama, heri ya mnyama uyilosa si binadamu. Kamewataiya mwana kemana mwecho.
Oh mama.
Oh, asante mwanangu.
Karibu. Salama, shikamoo.
Marahaba kwema.
Kwema.
Leo hujatoka Mary?
Ah, mama, nimetoka.
Uchaki movie gani hapa?
Sinema zetu mama.
Oh.
Eh, mama.
Sawa.
Ah, mama nimekaa, nimekuja muda mrefu ujue.
Mhm.
Ah.
Nilikuwa naombea wifi hapo mamangu.
Haya mwanangu, niambie kwa tuweke kabisa huku. Unipe umbea.
Mamangu acha leo najipya mimi.
Mm?
Mchana nimeenda kwa bro kule kwa kakaangu kumuona.
Mhm.
Maana siku nyingi sita sijaenda hata kuwatembelea. Kwa akasema leo tunapitia wakati natoka dukani. Niingia mpaka pale. Ila kwa mbali hivi naanza kuona kama hapo sawa. Akasema naenda hapo hapo, mimi pia kwa umbea, si unajua mwenyewe. Kabisha hodi hodi. Akaitikia karibu. Ndio shikamoo mara, yaani itikia yake ni sio kama siku zote.
Mhm.
Kaitikia hivyo marhaba. Kina mpaka pale.
Mhm.
Hodi. Kwanza nikasikia kimya hodi. Kakangu sasa huyo karibu. Na sawa, shikamoo kaka. Yaani ile maraba kama mtu kama vile ana furaha.
Mhm.
Kasema hapa hapa mimi ndo nataka hapa hapa paka nihakikishe. Ndio niafikishe kwa mama kule. Kienda upande wa pili kwa wifi sasa. Wifi za hapa. Salama. Yaani kama hataki.
Mm? Kulikoni?
Ila sijajua kama kuna nini.
Mhm.
Kaanza pale tena basi kaka mimi nataka kuacha. Na haraka ametoka dukani.
Mm.
Kwa sasa amenijibu. Amenitumbulia tu maji macho hivi.
Kapatwa na nini?
Hata sijajua.
Ehe.
Sema maajabu.
Hebu nikoleze kwanza.
Basi nikaondoka zangu nikaacha wenyewe huko. Mama, wifi limemshuka, wifi limemshuka, mbwembwe zote zimeisha.
Bado.
Kule kujishow sio wifi wifi, leo hamna kitu.
Yale nilomwambia mbona yamemkaa akilini? Yamemkaa akilini vya kutosha.
Umeona?
Yamemwingia moyoni, yamemkaa kichwani. Huyu mbona anachika?
Umeona eh?
Ndio nimemzaa mimi hapa, lazima mwanamke amwache.
Umeona eh?
Yaani leo umeniletea habari ya motomoto. Haijatoka hata mvuke, haijatoka. Na raha. Naona Kibwana kasikiliza, mimi ni mama yake, lazima asikilize. Ninachokitaka mimi Mary mwanangu, sio kwamba namchukua mwanamke, lakini nachokihitaji mimi, nataka mlisi.
Be mama. Kweli.
Baba yenu kafa miaka mingi, wewe ulikuwa tena miaka 5 mpaka sasa unamfahamu, unamkumbuka kweli babako? Jibu ni kwamba huwezi kumkumbuka, si ndivyo?
Kweli mamangu.
Lakini nachokitaka mimi ni mjukuu. Yaani hili mwanangu limeisha. Tuhesabia hili limefanya nini?
Limeisha kweli?
Limeisha.
Limeisha.
Furaha kwetu mwanangu. Yaani leo tule mwanangu, unachokitaka tuchague. Chagua mwanangu, unataka kula nini? Sawa. Chochote kile unachokitaka mtoto wangu, sema Mary.
Mr. Kibwana, vipimo vinanionyesha hapa kwamba ulipata maambukizi ya magonjwa ya zinaa na umekaa nayo kwa muda mrefu kiasi kwamba yamekushambulia kwa kiasi kikubwa sana. Vipimo vinaonyesha kwamba ulishapata ujauzito hapo awali na uliharibika. Ni kweli?
Ndio
Adela, ni mara ngapi zilikuwa zinaharibika mimba?
Ndio dokta. Mara tatu.
Kwa mumewe hawezi kupata mtoto, ni kitu ambacho hakiwezekani. Mbegu za mume wake zimeungua. Mko tayari?
Tupo tayari mganga.
Mko tayari kukutana na mwanamume mwingine akupe ujauzito?
Ndio mganga.
Mama, si kwa mganga wala si kwa mtu mwingine ambaye anaweza kukupa ujauzito, sio mumeo. Uko tayari? Mumeo hana uwezo mama, hata mufanye nini, mwende hospitali ya wapi, ni ngumu mumeo kukupa ujauzito.
ADELA, kweli mimi ndo mwenye matatizo mke wangu. ADELA, mimi sina uwezo wa kuzaa. ADELA, na naomba siri hii basi ishie humu ndani. Kwani siri hii nilikuwa nayo muda mrefu sana. Naomba unielewe mke wangu hivyo.
Siri gani?
Nilishindwa kuambia tangia awali mke wangu. Kweli mimi na matatizo mke wangu. Sipendi hata majirani wafahamu tatizo.
Ndio useme au matatizo?
Kweli nilishindwa kukuambia awali kabisa kwa sababu hata hivyo usingenikubalia tuoane. Na sipendi hata majirani wote watuzunguka wafahamu hilo zoezi mke wangu. Kweli mimi na matatizo, mimi sizai. Pia hata
Ama kweli majuto ni mjukuu. Kibwana, laiti ningejua usingenioa.
kwani tena ADELA?
Usingenioa. Umenipotezea muda wangu. Na kwa nini mwanzo usiniambie? Unakuja kuniambia sasa hivi. Nishanyanyaswa na familia yako. Nishanyanyaswa na watu mtaani. Sina raha. Niache!
Hapana ADELA, sikiliza bwana. Hata mimi pia ninachoka. Mimi mwenyewe pia nina siri kubwa kuhusu wewe. Daktari amesemaje kule? Si ameongea pia wewe pia una matatizo? Umetoa mimba ngapi sasa hivi?
Umeniingiza kwenye matatizo mengi Kibwana.
Ni kweli ADELA, ni kweli.
Najutia nafsi yangu.
Ni kweli. Lakini wewe ni binadamu gani usiojua kusamehe lakini? ADELA.
Najutia kwa nini nilikubali? Kwa nini nimekubali mimi kwa na wewe?
Lakini kuwa basi na roho, uwe na chembe hata ya huruma kidogo mke wangu. ADELA, naomba tusameheane tu. Mungu atapanga, utapata mtoto.
Mungu atapanga lini? Mungu atapanga, ushaharibu. Mungu atapanga panga nini kama nikupatia zamani? Sasa atapanga nini? Atakupa lini tena?
Sikiliza bwana ADELA. Na
Nisikilize nini? Nisikilize nini?
mbona yako nimevumilia. Umeshatoa mimba ngapi ADELA? Na mbona umetulia tu, unatulia? Umeshatoa mimba ngapi? Umetoa mimba kibao. Daktari amesemaje daktari pale? Ameshaongea kuwa wewe pia una matatizo ya kutokuzaa, ukishika mimba inatoka, ukishika mimba inatoka, sababu ni nini? Hujajua sababu ni nini? Daktari kati anaongea ukoje msikie. ADELA pia una matatizo mke wangu. Tuvumiliane tu, ni hali tu itapita mke wangu hii. ADELA, achana na biashara.
Kibwana, umenipotezea muda wangu.
Mamangu pia aliniambia kuwa anahitaji mtoto, lakini mimi sina uwezo. Lakini yote usisikilize kwa sababu mimi nimekupenda ADELA. Kwa hali yoyote na hali, naomba tuishi tu ADELA, tuvumiliane. Kama nilivyokuambia, wapo watu zaidi ya miaka 20 hawana hata mtoto. ADELA, tuishi tu ADELA. Ipo siku tu Mungu ataleta rehema zake. Siwezi kukuacha ADELA, naomba unisamehe. Naomba tusameheane, maana sababu wote tuna makosa. Umesema kweli?
Nimekuelewa. Ndio. Kweli nimekuelewa.
Ndio basi.
Sasa bosi wangu, mbona umeleta saa hizi?
Usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi. Wewe njoo, njoo.
Kitu gani bosi wangu? Yaani mimi mwenyewe nimezoea kukuuzia samaki, kukutania tania.
Hakuna shida, hakuna shida.
Tatizo nini?
Hebu kaa hapa tuongee.
Mawe, nimekuita hapa na jambo nataka tuongee.
Ndio. Jambo gani bosi? Wewe sema tu, kama ni samaki mimi nakuletea, ukitaka wakubwa, ukitaka wa saizi ya kati, ukitaka wadogo, ukitaka dagaa. Tatizo nini bosi? Huku saizi.
Achana na biashara.
Ndio.
Una kifua cha kutunza siri?
Mimi si mwanaume. Mimi siri natunza kifuani hapa, alafu mimi siri situnzi kwenye mtungi. Naweka mguuni alafu nakanyaga. Tatizo nini? Hebu niambie bosi wangu.
Nadhani utanitunzia hii siri?
Siri natunza bosi.
Hizi nyumba zina siri kubwa.
Hilo nalijua, nyumba zina changamoto kweli, si ndio maana zinawekwa milango, madirisha. Tatizo kuna nini kwa? Embu funguka.
Wakati ule unanisumbua kuhusu mapenzi, ilikuwa nakupotezea,
Ndio. Ile si nilikuwa nakutania tu kama bosi wangu, nakuuzia samaki nakutania tu.
lakini sasa hii nimejikuta nakupenda. Ndio,
Bosi wangu nasema kweli?
ndio,
Unanipima imani mama.
ila naomba tunza siri.
Ade mimi siri naitunza.
Nakupenda kutoka moyoni.
Mumeo namuogopa mimi.
Itakuwa siri yetu mimi na wewe.
Siri nitaitunza Ade. Yaani leo ningekuwa na stimu. Hata ningefanya, yani ningekuimbia kawimbo, lakini hapana, sikubali. Yaani lazima nikuimbie japo kidogo tu. Usipate tabu Ade, kwani ulioyafanya sio mageni kwangu. Ikiwa ni mapenzi Ade, wapo waliopendana kama watoto mapacha. Ikiwa ni kupenda Ade, wapo waliopendana kama kumbi kumbi. Kumbi kumbi mama, bibi mbele bwana nyuma.
Asante.
Ade, ulioyafanya sio mageni kwangu mama. Siri nitakutunzia mwenzio. Ikiwa ni kupenda Ade, wapo waliopendana kama watoto mapacha, bibi mbele bwana nyuma. Kwa hiyo usiwe na shaka Ade.
Asante.
Yaani mimi wewe sipati picha. Kwa hiyo sasa lini sasa? Kwanza bosi wangu
Basi mume wangu akielekea tu shambani, mimi nitakushtua.
ndio. Mama, nisitue muda wowote. Haya mambo ni mambo ya kawaida. Wapo watu wanatembea na wanaume wengine afu kwenye majumba yao maisha yanaendelea.
Kweli
Ade, siamini mama.
ndio, maanake sasa hii ndio Kibwana muda wake wa kurudi.
Hiyo hiyo safi, wewe pitia njia hiyo na mimi pitie njia hii ya huko.
Basi nakupenda.
Sawa.
Kweli.
Hamna noma.
Nenda ade. Una vitafuno?
Asante.
Leta, leta.
Ngapi?
Leta tatu tu. Leta mbili tu kwa wawili tu hapo.
Ndio.
Ndio mzee.
Ah, niambie.
Ah, sasa fresh.
Ah, safi. Akwema niambie.
Fresh.
Safi.
Umetulia?
Kama kawaida.
Mzee, alaikum.
Ndio. Wa alaikum salam, vipi?
Kwema shehe.
Ah, kwema baba.
Umetulia kabisa?
Tunashukuru, habari yako baba?
Sasa safi.
Kwema kabisa.
Ah, kwema.
Ndio.
Ah, mbona mnakunywa kasusu kiuchoyo? Wewe sasa niletee kikombe.
Sisi tunakunywa bana.
Kasu ipo, kasu ipo.
Niletee kikombe au nataka ninipe au nataka mujara au ya nini?
Unajua na kasusu mujara huu.
Hamna lolote.
Alkasus wenyewe.
Hamna lolote kasusu hamna mujara au hapo. Niletee kikombe.
Hii bwana ni kinywa hii. Nakuwa safi kabisa.
Uko smart.
Vibaya mno.
Ndio.
Au sio? Basi tutajua. Hebu na mimi ngoja nionje kama itakuwaje.
Ah, iko vizuri. Kasusu.
Ngoja tuionje kwanza tu.
Kasusu iko vizuri.
Inatibu nini? Maana mimi nakunywa kunywa tu, inatibu nini?
Maradhi yote unafahamu wewe ndugu yangu, haina tibu yani. Kwanza ni kuwa na mkakamavu. Katika mambo yetu ya kiafya afya yale. Tunajua tena. Mzee ongeza.
Ah, hamna shida. Mimi nakunywa kabisa.
Lakini hiyo mbona mko kiuchoyo kashata? Mbona kashata mko kiuchoyo uchoyo mnakula wenyewe?
Tulikuwa wawili ndugu yangu.
Niagizie basi.
Ah, waagizeni kwa sina hela zako.
Ah, sasa umesema hii inatibu nini?
Ah, ukakamavu wa mwili ushakunywa energy wewe?
Energy kitu gani?
Mambo hivi. Ha?
Energy kitu gani?
Ushapiga supu, ngoja, ushapiga supu ya pweza?
Hapo ngoja. Nimepiga sana vile hapo unaona.
Basi vitu kama hivyo una
Hapo mimi naona hamna mafanikio yoyote.
kwa nini?
Sinajua mimi hapo, ngoja nikwambie. Lakini wewe si umeshaambiwa blaza uende hospitali. Huku umefuata nini sasa kwenye kasusu mujarati kitu gani? Hii hapa sio tiba blaza. Nini?
Na kumind wewe dogo.
Wewe ni mind tu lakini sinakwambia ule kweli.
Kunywa mzee kaka.
Eh? Sinakwambia ule kweli shehe. Mzee.
Ndio.
Kama azungumzacho huyu ndicho, mimi nashauri pia kama mzee, kama kuna kauli ya daktari haswa kwamba una tatizo unataka hospitali, mimi ni mzee, nimekula chumvi nyingi kiasi fulani.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo dunia sasa hivi kama daktari amehakikisha uende hospitali, mwanangu nakushauri fika hospitalini, kutana na mtaalamu, ufanye vipimo.
Ndio, ndio. Ni kweli. Sawa.
Usibahati. Hii ni kasusu, inatibu kweli magonjwa ya kuondoa uchovu, mambo ya michango chango hii.
Ndio. Ndio.
Ni kweli doctor, ni kweli mzee, lakini kitu samani kidogo.
Lakini kama kuna tatizo la kitaalamu kabisa kabisa, kama ni daktari, ili uondoe mashaka kabisa. Hiki ni kinywaji kweli, kina mambo ya kusaidia madogo madogo, lakini kile ambacho kinaweza kinakusibu kabisa kabisa, kama ni daktari nani mwanangu, ili upezi kuweze kupata nani ukweli wa afya yako ilivyo.
Vijana wamezidi sana umbea sana hawa.
Mzee huko hospitali.
Yaani huko nifanya kumkwepa amekuja paka huko niliko.
Angalia mzee.
Wewe unaweza kuondoka, achana na biashara tu.
Ngoja mzee, ngoja mzee nikwambie.
Ndio. Ndio.
Huko hospitali ameenda, ndio maana akaambiwa ale matunda.
Ndio.
Ili kwa sababu ya afya yake na hayo matatizo aliyokuwa yuko nayo.
Alafu na kumind wewe, na kumind vizuri wewe.
Na hayo matatizo mimi sitaki hata kuyasema hapa mzee. Nikiyasema huyu anaweza akanipiga.
Sisi haina haja useme.
Mzee.
Ushauri tu unamtosha.
Ndio.
Maana sisi hapa ni watu wazi. Mimi hapa sisi ni mtoto wangu huyo.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli mzee.
Kwa hiyo lazima maneno ninayozungumza ndio maana nasema ni mtoto wangu kama wanangu hapa.
Na mimi pia mwanao. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ushauri wangu sidhani kwamba anaweza akauchukulia
Ndio.
Haya mzee, mimi naondoka.
simple.
Mimi naona kwa
Sasa ngoja kaa
Ushauri mzuri.
kimenishinda. Mimi kwa kimenishinda bwana.
si bado. Basi nenda, lakini matatizo unayo bwana.
Wewe ukayatafakari bana ya maneno.
Hayo matatizo unayo na bado hapo.
Usifanye hivyo.
Hapa ndio home, ndio ikulu, hapa ndio ikulu ya Marekani. Yaani hii ni White House. Yaani hapa pako salama. Hamna shida hata. Wewe Abadi. Abadi. Njoo dogo basi chapu toka huko ndani. Toka, niko na shemeji yako bana. Yaani ada usitulie, tulia. Dogo, yani wewe zuga zuga hapa niko na shemeji yako. Kuna issue hapa tumalize chapu.
Sawa blaza.
Umenielewa?
Sawa blaza.
Basi fresh.
Sawa.
Dogo, yani mtu yoyote hapa akija akiniulizia, mwambie mimi sipo, sawa?
Sawa. Sawa blaza. Nimekuelewa blaza.
Umenielewa?
Nimekuelewa blaza.
Okay, nenda. Sawa?
Kaka mawe. Kaka mawe.
Nini badi bana watoto unakera wewe?
Toka mara moja bwana.
Niko na shemeji yako bali kaa utulie bwana.
Toka bwana, kuna kitu nikwambie.
Nini tena dogo?
Si utoke blaza.
Ngufu bwana.
Wasiwasi wako wa nini bwana?
Sio na pressure. Nini kuna nini sasa?
Toka basi blaza.
Nini? Nini? Mke wa mtu kazi gani bwana, usiniambie kitu bwana. Mke hivi dogo, mbona una pressure sana wewe? Yaani wewe kaa utulie, acha.
Sio pressure blaza.
Bwana dogo, yani wewe acha pressure. Yaani kwanza cha mtu huliwa na mtu sawa? Chuma huliwa na kutu.
Wajua ndugu yangu wewe.
Wewe bwana, wewe ondoka dogo. Yaani imarisha ulinzi hapa, mimi nishakwambia dogo. Nini tena?
Lakini angalia blaza.
Badi mbona unayumba dogo? Hem tulia bwana, hem kaa utulie. Dogo. Nenda basi, ondoka nini?
Naondoka blaza.
Hebu nenda bwana, angalia ulinzi huko. Samaki, samaki, samaki bosi. Bosi toka, toka, toka nje, mzigo leo umeingia hapa.
Be. Samaki eh?
Bosi kuja bosi wangu.
Wale wadogo hao. Wadogo dogo.
Unajua tena mwezi uko katikati, samaki wanatoka wadogo. Nikutia shilingi ngapi leo?
Naomba wa 2000.
2000. Hapo sawa. Vipi?
Mbona wadogo sana leo?
Yaani huko mwezi uko juu. Sina samaki lakini wa kunona kabisa hawa.
Naomba wa 2000 basi.
Hapo sawa. Tunaona sasa mwenyewe hata steam bado sijapata hapa. Shika hapa, shika. Hapo. Wabuku hao. Tunaona mwenyewe ninavyokuongeza.
Wadogo sana hao, ongeze bwana.
Sister si wakijaga wakubwa unachukua tu.
Wa 2000 hapo unasemaje sasa?
Amna bwana, ongeza, umezidi. Ha.
Hapo sasa usiseme kitu hapo. Yaani usiseme hapo, usiseme, leta hela.
Aisee leo bwana. Naomba niongeze kidogo bwana, umezidi.
Aise, ukiwa na shida dada, buku hiyo.
Jamani.
Yaani sasa hivi mwezi katikati samaki hakuna kabisa. Samaki sasa hivi wa shida bosi wangu, wala usijali, sio kutoka kubwa unachukuaga buku mbili hiyo.
Amna, niongeze bwana, amezidi wadogo wa bwana.
Aise. Nikuongeze tena? Ah, bosi wangu mimi mwenyewe hata steam sina hapa, emfanya chapu ulete hiyo hela hapa.
Niongeze bwana.
Hapo vipi?
Ha jamani, leo asante.
Kapike huko. Poa. Haya samaki hao.
Pandisha juu, pandisha, pandisha mpaka juu, pandisha, pandisha. Haya, funga. Kaza kama kaza kabisa, kaza.
Nilichogundua ni presha iko chini sana, na hii yote hutokana na kuwa na ujauzito.
Ndio dokta. Ndio dokta. Ujauzito wa miezi mingapi?
Ujauzito na miezi miwili, na hii huwa mara nyingi hupelekea kwa mama anapokuwa na ujauzito wa miezi miwili kuwa na kuhisi kizunguzungu, hata kichefuchefu, na vile vile presha pia huwa inaweza ikashuka kama hivi saizi presha yako iko chini.
Ndio.
Kwa hiyo ningependa kushauri upendelee kutumia kahawa japo vikombe viwili au kimoja kwa siku, na maji ya kunywa kwa wingi. Na utakapojihisi tatizo lolote lile, basi wahi hospitali.
Sawa dokta.
Nafikiri tumefika mpenzi wangu. Sawa eh? Mary, nakupenda sana Mary.
Be.
Sawa.
Sawa.
Nimetoka kule, tumetoka nyumbani kule ili nije nieleze hisia zangu kwako. Sawa? Mimi kiukweli nakupenda Mary. Kule chini tulikoenda kule kuna michoro. Na ndio maana nikakutoa kule ili tuje tuhenje, ili tuje tumalize. Tena nakupenda sana.
Sijakataa, ila bado nipo masomoni.
Ndiyo masomo haya, kwani si tulikuwa tunasoma wote au ulikuwa tusomi wote? Eh?
Kwa tusoma wote.
Sasa kipi ambacho kigeni mimi na wewe tena? Sawa, hebu naomba unielewe, hebu jaribu kunielewa, sawa eh? Umeshanielewa?
Mary. Wewe Mary.
Blaza.
Huyu nani huyu?
Nini blaza? Kwani shida nini?
Mbona unataka kutia aibu ndugu yangu?
Kaka huyo
Ni sawa blaza yako, tulia, ngoja kwanza.
Oya wewe unamjua vizuri sana huyo, tulia.
Fresh, hamna.
Unamfahamu vizuri huyu mtu.
Fresh blaza, hamna shida.
Kistaarabu tu. Umesikia?
Hamna bro.
Oya.
Hamna.
Hapa hapa hapa.
Angalia, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie.
Oya, hapa wapi? Unaleta maswali ajabu ajabu.
Oya bro, usimpige basi.
Oya tulia, tulia, umesikia?
Ngoja nikwambie usimpige basi.
Achana.
Wewe fresh blaza, fresh blaza.
Oya, wewe. Unaacha
Hamna shida blaza.
Oya tulia, sikia, umesikia?
Fresh blaza, hamna shida, hamna shida.
Oya, nyumbani.
Ngoja blaza nikwambie.
Haraka ondoka.
Ngoja nikwambie. Oya bro, umesikia blaza? Hebu tulia blaza. Kwani wewe si mdogo wako tu kama mdogo wako?
Kwa hiyo kama mdogo wangu.
Mbona kuwa na mapigo ambayo ya ajabu?
Wewe unajua anasomaje yule?
Ni sawa anasoma na mimi silikuwa nasoma naye.
Wewe mbona mnachukua tu watu kama mafala ujue ndugu yangu.
Fresh blaza, hamna shida blaza. Kwani blaza shida iko wapi? Alafu mimi mapigo yako yote.
Hiyo yenyewe hii hapa yenyewe shida ujue.
Ngoja kwanza nikwambie mapigo yote mimi nayajua.
Hii yenyewe shida hapo ujue. Unajua eh?
Nafahamu.
Unafahamu ndio eh?
Nafahamu hii kijiji yote unajulikana kwamba una tatizo gani kwenye mwili wako.
Kwa hiyo mimi ndo natizo gani? Wapi? Tuko nimeweka hapa.
Ngoja tu niende.
Cheza na mimi basi, cheza na mimi.
Ngoja tu niende blaza, ngoja. Mimi sihitaji tena malumbano na wewe.
Cheza show na mimi basi.
Sihitaji malumbano na wewe tena. Wewe niache mimi nitembee.
Hivi unakwenda wapi sasa?
Blaza, tulia blaza.
Subiri sasa kuonyesha advertising.
Tulia blaza, tulia blaza, mimi naenda. Fresh.
Oya.
Fresh blaza, ngoja mimi niondoke.
Sikia.
Poa.
Biashara
Hamna noma blaza, hamna noma blaza.
imeundwa.
Fresh blaza, hamna noma.
Basi ondoka mwanangu, wakati takataka lako hilo.
Poa. Unakuja sio
Mazoea sitaki magoma jamani, sitaki.
fresh.
Alafu wakati mwingine ujicheki sana wewe.
Leta mbio mbio huku kuna nini?
Wewe twende tu nikwambie.
Kwani usiniambie tu huku huku?
Twende. Kuna kitu nataka tuongee, njoo bwana.
Kuna nini tena?
Mawe, nimekuita nikwambie. Nimeenda hospitalini, nimepimwa na ujauzito. Sasa nimeona nikuambie, manake nisipokuambia sijakutendea haki na wakati mimba ni ya kwako.
Mimba
Na mimi.
ya mimi?
Ndio.
Ade. Nasikia mapigo yanaenda mbio mtoto huku ndani. Ade. Ade. Nikupe nini Ade? Yaani sio nusu ya maisha yangu, nitakupa robo tatu ya maisha yangu. Ade. Mtoto mzuri Ade. Hilo Ade dume hilo. Ade katika kati katika na midadika ya rumba.
Unajua nini? Nimetoroka nyumbani. Nimetoroka nyumbani. Ngoja, nimetoroka nyumbani, ngoja niende.
Kibao kato kinyonga. Ona mfukoni na mavumba.
Unasikia?
Ade
Ngoja niende.
Ade. Mimba ya mimi. Midadika ya rumba. Kibao kato kinyonga. Ona mfukoni na mavumba. Jandalido liko sinda. Basi Usiku watu walingana bwana.